Nafikiri Nasibu huko pamoja na sisi. Naseeb Abdul au Diamond Platnumz ni msanii maarufu sana wa muziki wa kizazi kipya, na kuomba utusaidie kwanza kutoa tathmini ya sanaa ya muziki katika kipindi hiki cha miaka 60, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Lakini pia unaweza ukatoa ushuhuda wewe kutokana na mafanikio, ukitazama pia taifa letu kwenye eneo la diplomasia na sera tunazozifanya, lakini pia unaweza kuambia nini wananchi wenzako pamoja na viongozi wa serikali ya taifa letu kama ujumbe wako kwa taifa na wenye
Kwanza kabisa nishukuru kwa kupata fursa hii. Ni fursa kubwa sana na ni sehemu sahihi ya kuweza kuongea na ndugu zangu Watanzania wenzangu waliopo ndani na nje ya nchi, lakini wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla, katika miaka yetu hii 60. Unajua, unapozungumzia miaka 60 ya uhuru, kwangu mimi inakuwa ina maana kubwa sana. Na kwangu mimi nitazungumzia kwenye sanaa kwa sababu nimebase sana huko. Siku zote nasema kwamba kulingana na mifumo sahihi, mifumo rafiki ambayo imejengwa na serikali yetu tangia tulipopata uhuru mpaka kwa leo, imetudrive sanaa yetu kuwa katika namna ambayo ilikuwa nzuri sana. Nitakupa mfano mmoja. Ukizungumzia ukienda katika charts tofauti tofauti, ukienda katika tuzo, kwa sababu sisi muziki yetu inapimwa na namna ya mauzo, namna ya na tuzo zinapokuwa zinatoka, yale majina yanayotajwa. Watanzania tunakuwa wa pili au watatu kwa watu ambao wametajwa Afrika nzima. Sasa Afrika ina nchi 54. Katika nchi 54 kwa sasa Tanzania kuwepo katika nafasi ya pili, basi ina maana muziki wetu umekuwa katika nafasi kubwa sana. Nafasi hii zote nasemaga sio tu imetengenezwa na kwa bahati mbaya, hapana, au kwa bahati kwa mchezo, ni kutokana na mifumo rafiki iliyotengenezwa na serikali, kwa sababu unakuwa na uhuru wa kuweza kuingia studio, kufanya kazi, kupromote kazi zako kwa namna ambayo serikali imetengeneza utendaji wa kazi zetu si za kisanaa, hata kama haijakupata direct, lakini indirect imekurahisishia kuweza kufanya sanaa ambayo inafika mbali na kukua kwa namna kubwa. Lakini ukiacha hivyo, niseme upande kama wa lugha ya Kiswahili, kitendo cha serikali yetu sisi hapa nyumbani kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha mama imesaidia sana, kwa sababu South Africa, Afrika Mashariki na Kati, lugha ya Kiswahili inazungumzwa, lakini sio nchi nyingi zinaipa kipaumbele kama sisi tunavyoipa kipaumbele. Sasa kulingana na mfumo huo uliotengenezwa nchini kwetu, umepelekea sisi kazi zetu kuuzika sana kuliko nchi zingine za Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu sisi tunaongea Kiswahili sana na kizuri, na kila nchi tukizungumza, tukienda kiukweli wanakuwa na akili hivyo, wanasema Kiswahili chenu nyinyi kipo na kipa nafasi sana, lakini nchi zingine wanazungumza Kiswahili lakini kidogo, sio sana, wanakuwa na lugha zao. Mfano nchi mbalimbali, wengine wanatumia Vizungu wanachanganya, kama Burundi wanaongea Kiswahili sawa, lakini wanaongea na Kirundi pia, ukienda Rwanda, ukienda Uganda. Lakini Tanzania sisi Kiswahili tumekipa kipaumbele sana. Hii inatusaidia sana sisi kazi zetu kuuzika sana za kimuziki, kupata shows katika nchi mbalimbali, na kuwa katika nafasi nzuri. So hiyo imetokana na mfumo ambao serikali umeweka. Na maana usingeweka mfumo mzuri wa kupa kipaumbele Kiswahili, pengine labda na sisi tungekuwa sasa katika nafasi kidogo ambayo sio kama hii ya sasa hivi. So imetupata tumepata soko kubwa. Ukiacha hivyo, kikubwa kingine ambacho mimi nimekiona katika miaka 60, namna serikali ambavyo imetengeneza mazingira rafiki kwa wasanii kuirasmisha hii tasnia ya muziki na kuiwekea wepesi namna nzuri ya sasa kwenda katika kuwa katika sekta iliyokuwa rasmi. Kwa mfano nitakupa kitu kimoja. Mimi nimeanza muziki nikiwa kama tu mwanamuziki, nipo zangu tu nyumbani, naenda nafanya nyimbo narudi, lakini nimeenda nao taratibu kuanzisha mpaka kampuni, na kampuni ambayo nikaisajili, nikafuata taratibu zote. Tena nilitengenezewa mfumo, yani niseme kwamba serikali imeweka wepesi wa namna mtu ambaye hata kama mpya anakuja kukuelekeza, of course taratibu zinafuatwa, lakini kwa njia rafiki ambayo mpaka leo tunazungumza sasa. Kutoka katika wanamuziki nimekuwa mkurugenzi wa makampuni mbalimbali. Sasa hivi nafanya kazi ofisini, naingia ofisini mimi kila siku saa 3 asubuhi naingia ofisini, natoka mida saa 11, saa 10 naenda kufanya shughuli zangu zingine. Lakini ile wepesi walionitengenezea sasa kuanzisha kampuni mbalimbali, kwa sababu sasa nimekuwa na vyombo vya habari, radio, TV, Na sasa hivi nazungumza juzi kuhusiana na kampuni yangu betting na film company na vitu mbalimbali, lakini vyote vilitokana na serikali, mfumo rafiki kuweka na kutuamini kama sisi, kwa sababu wangeamua kutuchukulia tu wanamuziki labda ni wauni wauni na nini, pengine tusingeaminika. Walituamini. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja, kwa mimi kuaminiwa kupewa license ya kufanya kuwa na chombo cha habari kama radio, kama television, serikali ina maana ilimetengeneza huo mfumo ambao kijana kama unajitambua na una nia thabiti iko lazima kusupport. Na tazama sasa media hiyo ambayo sasa imeajiri watu mbalimbali, imetengeneza ajira kwa watu tofauti tofauti, lakini tu licha ya hivyo hata vijana wenye vipaji wengi kuwanyanyua. Lakini mbali ya hapo tumekuwa, ukinitazama mimi wakati naanza sanaa ya muziki nilikuwa nafanya pengine hata mambo ya kodi nilikuwa sio kitu ambacho nakizingatia, nilikuwa sio mchangiaji kwa sababu nilikuwa tu mtaani, lakini kulingana walivyonipokea rasmi kurasimisha swala langu la kimuziki, kulifanya kama sasa nafanya kweli sanaa sekta nzuri na sekta inayotambulika, na hii kuweza kupewa kuaminika katika kuwekeza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mahesabu hapo, kwa sababu siku ya siku tunafanya mahesabu namna ya kimapato na nini, especially mwisho wa mwaka. Na ndio nimeomba hapa timu yangu inaletea kwamba huu mwaka tu kodi ambazo tumezichangia ni 1.7, unazungumzia bilioni 1 milioni 716 laki tatu, 1.7 billion kama source ya kukusanya na kuchangia pia katika pato la kodi ni hatua kubwa, na I feel so proud kwa sababu naona kwamba serikali imeniwekea mifumo na mimi najua sasa ni mlipa kodi nachangia kwa namna moja nyingine. Pengine ningekuwa sijawekewa mfumo sasa hivi ningekuwa mwanamuziki ambaye niko tu mtaani, nimeimba, nimekimbia huku, nimefanya hivi, lakini sasa naona niko rasmi. Nasikia raha, naona kama sasa hata napoona vitu vinafanyika, naona kabisa kweli na uchungu ya nchi yangu, sasa kweli mimi ni Mtanzania na imeweka mifumo iko sasa hivi. So kuajiri watu tofauti. Mimi zamani nilikuwa hata sifahamu masuala ya kodi kama sijui mambo ya SDL, mambo ya PAYE, NSSF, WCF na mambo mengine tofauti tofauti, lakini kulingana na mfumo ambao nchi yetu imeweka, kama kweli una nia unataka kuwekeza, basi kuna mazingira yameweka sahihi ambayo unafika na vitu vyote unavitambua na unajikuta taratibu unaanza na kuanza kuvifanya vile vitu. So na hiyo kwangu mimi personally imenikuza sana, imenifungua kiakili. Nimekuwa tu sio tu pengine tu kama mwanamuziki au kijana tu wa kawaida, nimekuwa ni mtu ambaye sasa nakuwa na focus zaidi. Najua kabisa kila mwisho wa mwezi kuna watu wao wataka kulipa mishahara, kuna kodi lazima nizilipe, kuna waza ubunifu zaidi, nawaza kuna biashara niwekeze wapi zaidi, nawaza kuajiri watu zaidi, nawaza kutengeneza watu fursa zaidi, na imenikuza. So mimi miaka 60 hii ya uhuru na nasema kabisa kwamba mifumo rafiki ambayo imewekwa na serikali imesaidia sana kwenye sekta ya sanaa. Sasa kuna mtu mwingine pengine anaweza asitambue akajua tu kwamba labda serikali kuweka mfumo labda kuletea hela mkononi, bwana shika hiyo ingie studio. Hapana. Mifumo inakuwezesha kuwa rafiki, mifumo rafiki ya wewe kuweza jambo lako unalolifanya, aidha unacheza mpira, aidha unafanya muziki, unafanya movies. Rafiki, mifumo inayowekwa inasaidia kwa ujumla kwa watu wengi zaidi. So nipongeze serikali katika hilo, na ndoto zangu mimi kama kijana wa Tanzania siku zote nimesema ni watu ulimwengu wajue kwamba kufanya muziki, kufanya sanaa sio kazi ya ovyo, sio uhuni, ila ni kitu ambacho talent Mwenyezi Mungu akupa, na kupitia hiyo talent sasa ikaajiri, ikatengeneza, ikazalisha ajira, ikachangia pato kwenye taifa, ikaweze kufanya sifa nchi ikapata heshima na sifa kupitia kazi tunayoifanya. Na nimpongeze rais wetu wa sasa Mama Samia, ni kiukweli kazi anaifanya na hususan katika namna anavyozidi kila siku kutuunganisha na nchi tofauti tofauti. Sababu kama sisi wanamuziki tunataka kazi yetu kuziuza katika nchi tofauti tofauti, kufanya show katika nchi tofauti tofauti. Ukaribu wa nchi anaotengeneza unatuwekea sisi wepesi zaidi, na nafikiri sio tu kwenye sanaa, hata kwenye biashara mbalimbali. Tunazungumza na bodi yangu hapa namna gani tunaweza kufungua Wasafi katika nchi zingine za jirani, lakini isingewezekana kama labda rais wetu hana au nchi yetu haina urafiki mzuri na hizo nchi. So nipongeze na shukuru sana serikali nzima zote zilizopita, kwa sababu kuna namna moja au nyingine zimechangia kufika hapa.
Mimi yangu ni hayo.
Diamond Platnumz, nikushukuru sana ukijivunia kuwa kijana wa Kitanzania ambaye umeliona taifa kama sehemu nzuri na rafiki ya kukuza, kuendeleza kipaji, lakini pia ukijivuna kulipa kiwango kikubwa cha kodi ambacho pengine tusingeweza kutegemea kinaweza kupatikana kutoka kwa kijana wa Tanzania ambaye tu ana kipaji chake, ametoka katika mazingira ya kawaida kabisa ya taifa letu.
Naam. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo huu ni ushuhuda pia kwa namna moja au nyingine kwa vijana ambao nadhani tunafuatilia mjadala huu kwamba kumbe kuna uwezekano rafiki, mazingira rafiki yanayowekwa na serikali yakawapa wao nafasi ya kunyanyua vipaji vyao na hivyo wakashiriki pia katika shughuli za kiuchumi kupitia sanaa, biashara na mambo mengine kama hayo.
Kweli.
Nikushukuru sana na naomba uendelee kuwa na sisi sababu najua vijana watakuwa na shauku ya kusikia mengi kutoka kwako.